Are coming to tell me I am not alone. You are coming to tell me I am not lonely.
Shadrach, Meshach, and Abednego, the Bible is telling us
Shadraka, Meshaki na Abednego, Biblia inatuambia
there was a servant of God called by God like me and you.
walikuwa ni watumishi wa Mungu, wameitwa na Mungu kama mimi na wewe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Once Nebuchadnezzar,
Pale ambapo Nebukadneza
he sent the army, took them.
alipotuma majeshi kuwachukua,
Say, why don't you worship me?
akasema kwa nini hamtaki kuniabudu mimi?
Praise God.
Mungu asifiwe.
Why you don't worship my God?
Kwa nini hamtaki kumwabudu Mungu wangu?
Say, we can't.
Wakasema hatuwezi.
Yes. Okay, we're going to put in the fire.
Akasema sawa, nakwenda kuwaweka kwenye moto.
Simply, the Bible is not telling us.
Rahisi. Biblia haituambii
Shadrach, Meshach, and Abednego, they start calling fire from heaven.
Shadraka na Meshaki na Abednego kwamba wanaweza kuita moto kutoka mbinguni.
No.
Hapana.
They said, we know the God whom we serve.
Wakasema tunamfahamu Mungu tunayemtumikia.
We know how mighty he is.
Tunafahamu jinsi alivyo na uwezo.
Even if he cannot save us, we are ready to die because of him.
Hata kama hatatuokoa, tuko tayari kufa kwa sababu yake.
But we know he's going to save us.
Lakini tunafahamu anakwenda kutuokoa.
He cannot remain silent.
Hawezi kunyamaza kimya.
Because us, we are a servant of him.
Kwa sababu sisi ni watumishi wake.
Ah, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, oh, okay, okay.
Akasema sawa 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 sawa.
I'm putting the fire.
Naweka kwenye moto kitu hicho hicho.
The same thing. Your enemy can raise the battle.
Maadui zako wanaweza kuinua vita.
They goes even the scripture.
Wanaweza kutumia hata maandiko.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Speak curse about you.
Wakitamka laana juu yako, wanamfahamu Mungu wao, sio yule ambaye umechagua kumwabudu.
They know the God they are worshiping, not the one you choose to worship. They know they have their own God.
Wanajua wana Mungu wao
In secretly.
kule kwenye eneo lao la asili.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
So they can speak whatever they speak.
Kwa wanaweza kuongea chochote wanaweza kuongea.
They can send trouble to you.
Wanaweza katuma matatizo kwako.
But know one thing.
Lakini fahamu kitu kimoja, hawezi kukushinda.
They can't overcome you. The might to save is available.
Mwenye uwezo kukuokoa anapatikana.
Is available. Wherever you are is available.
Popote uliko anapatikana.
Wherever you are is available.
Popote uliko anapatikana.
Wherever you are, he knows your name.
Popote uliko analifahamu jina, anakufahamu kwa uwezo, anakufahamu, hawezi kukushinda.
He knows the better you can. He knows you. They cannot do anything. They entered the fire, and the fire was not burning them.
Waliingia kwenye moto na moto haukuunguza.
You know, you worry for no reason, yet the devil, he knows how God you have is big.
Unajua una wasiwasi bila sababu yote, wakati shetani anafahamu namna gani Mungu uliye nayo ni mkuu.
He knows.
Anafahamu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That's why
Ndio maana
when King Nebuchadnezzar, he went there to see the people dying, he saw another man.
pale ambapo mfalme Nebukadneza alipoenda kule kuona watu wakifa, akamwona mtu mwingine.
What the meaning of this?
Nini maana hii?
Wherever you are, God is on your side.
Kokote uliko, Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
You don't see him, but your enemy, he knows your God.
Haumuoni, lakini maadui zako wanamfahamu Mungu wako.
Your enemy knows your God.
Maadui zako wanamfahamu Mungu wako.
He knows how mighty he is.
Anafahamu jinsi alivyo Kokote uliko, Mungu yuko upande wako.
Wherever you are, God is on your side. He is on your side.
Yuko upande wako.
Even devil, he knows.
Na shetani anafahamu hilo.
He knows the problem.
Anafahamu tatizo.
You don't know him.
Haufahamu.
That's why the battle they are fighting for you,
Vita ambao wanapambana na wewe, kwa sababu wanafahamu ulicho nacho,
because they know what you carry, and they know you are going to serve the real God.
na wanajua wanakwenda kumtumikia Mungu halisi.
Ah, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
They know you are going to serve the true God.
Wanafahamu unakwenda kumtumikia Mungu wa kweli.
So they say, this man, we must fight.
Wanasema huyo mtu lazima tupambane, lakini hawawezi, kwa sababu uliyemchagua ni njia, ni njia iliyo kuu, ni njia iliyo kuu, ni Mungu anaishi, anapatikana popote uliko, anapatikana.
But they cannot. Because the way you choose, he is a great way. He is a great way. He is a great way. He is a living God. He is available. Wherever you are, he is available. They cannot do anything.
Hawezi kufanya chochote.
You just eat a burger.
Wewe kula baga, kula kuku, kila kula uwezavyo, sherekea na maisha, kwa sababu anapatikana popote uliko, anapatikana popote uliko, anapatikana,
You just eat a chicken. Eat it better you can. Celebrate in your house because it's available. Wherever you are, he is available. Wherever you are, he is available. It's available.
anapatikana.
It is not Shadrach, Meshach, and Abednego.
Sio Shadraka, Meshaki na Abednego walimuona Mungu, ni adui.
They saw God. It is enemy. So meaning, even Shadrach, Meshach, and Abednego, they don't know if it's on with us.
Kwa manake hata Shadraka, Meshaki na Abednego hawakufahamu kama yuko pamoja nasi.
They saw themselves, they are three.
Walijiona wenyewe wako watatu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But
Lakini
Nebuchadnezzar, he said, you are four.
Nebukadneza akasema, Mko wanne, mko wanne.
You are four. You are four. The same thing to you.
Kitu hicho hicho hata kwako, hicho hicho hata kwako.
The same thing to you. All the army from heaven,
Majeshi kutoka mbinguni wako upande wako, wanapokuangalia wanaogopa, wanaogopa, wanakuogopa wewe.
they are on your side. When they look at you, they are flooding. They are flooding of you. They are flooding of you. You just go on. You just go on.
Wewe songa mbele, wewe songa mbele, wewe songa mbele, wewe songa mbele.
You just go on. You just go on. You just go on. They cannot do anything for you.
Hawezi kufanya chochote kwako.
You just go on.
Wewe songa mbele.
I'm talking to someone here.
Ninaongea na mtu hapa,
You carry something that God gives you.
umebeba kitu ambacho Mungu amekupa.
Sometimes we are fearing for no reason.
Wakati mwingine tunaogopa bila sababu.
So what you need in your life is to know God is on your side.
Kwa nini unataka kwenye maisha? Ni kufahamu Mungu yuko upande wako.
The way you choose, you choose the best way.
Njia uliyochagua, umechagua njia bora, njia bora uliyochagua, na Mungu hawezi kukuacha,
The best way you choose. And the God cannot leave you. He cannot leave you.
hawezi kukuacha, yuko upande wako.
He's on your side. Are you together?
Tuko pamoja?
That's why you need to say, stand with me.
Ndio maana unahitaji kusema simama pamoja, mwambie Yesu utashinda, utashinda, utashinda.
Because if we stand with you, you will overcome. You will overcome. You will overcome. You don't need a gun to fight your enemy.
Hauhitaji bunduki kupambana na adui, unahitaji kusikia kile ambacho Mungu anasema.
You need to hear what God is saying. What God is saying.
Nini ambacho Mungu anasema?
What God is saying.
Nini ambacho Mungu anasema?
Why David, he did not lose the battle?
Kwa nini Daudi hakupoteza vita?
Because he was not going to fight.
Kwa sababu hakuwa anaenda kupambana.
Praise God, hallelujah. He was not going to fight without God to speak.
Mungu asifiwe. Hakuwa anaenda kupambana bila Mungu kuongea kwanza.
Don't panic.
Usiwe na jazba.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Know one thing.
Fahamu kitu kimoja.
Something great is inside of you.
Kuna kitu kilicho kikubwa kiko ndani yako.
They used to use you.
Walikuwa wanakutumia, lakini sasa
But now, God has said enough is enough.
Mungu anasema yatosha.
Hey! They used to use you for their own benefit.
Walikuwa wanakutumia kwa faida zao, lakini Mungu amesema hapana.
But God has said, no. God has said no.
Mungu amesema hapana.
They know which thing they make to hold you.
Wanafahamu ni vitu gani ambavyo walitumia kukushikilia, lakini kila siku
But every day, you find something burning your heart.
unakuta kuna kitu kinaunguza moyo wako, kinapiga pu pu.
Hey, now is your time.
Sasa inatosha, sasa ni muda wako,
Now is your time. You must go out.
lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke.
You must go out. You must go out. That's a God.
Huyo ndo Mungu, huyo ndo Mungu, huyo ndo Mungu.
That's God. That's God. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
They used to use you.
Walikuwa wakikutumia, walikuwa wakikutumia, lakini sasa
They used to use you. But now, it's the time God to use you.
ni muda Mungu kukutumia, muda Mungu kukutumia, Mungu kukutumia, ni muda Mungu kukutumia.
It's the time God to use you. Time God to use you. It's the time God to use you. They can't use you anymore.
Hawezi kukutumia tena, hawawezi.
They can't. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
They can't. Praise God, hallelujah.
Hawawezi. Mungu asifiwe.
Because God's time is the best time.
Kwa sababu muda wa Mungu ndio muda ulio bora.
Sometimes people, they can think,
Wakati mwingine watu wanaweza kufikiri kwa nini hii, kwa nini hii?
why this, why this? They can speak whatever they speak.
Wanaweza kuongea chochote wanachoweza, lakini kitu kimoja fahamu, sauti ya Mungu ni ya juu sana zaidi ya sauti za watu.
But one thing, no. The voice of God is so louder more than the voice of people. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
They said you will never go anywhere.
Walisema hautaenda popote, nipo hapa kukuambia unakwenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa.
I'm here to tell you, you are going to succeed. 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 It is you, it is you.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa, hey!
It is you. You are going to succeed. You are going to succeed. Hey, you are going to succeed.
Unaenda kufanikiwa, ni muda wako.
It is your time. So stop hearing what they say.
Kwa acha kusikiliza kile unachokisema.
Now thank God for you being free.
Sasa mshukuru Mungu kwa wewe, kwa yeye kukuweka huru.
It was not easy you to come out from the rock.
Haikuwa rahisi kwa wewe kutoka kwenye kifungo,
But God is saying, I put something inside this one.
lakini Mungu akasema nimeweka kitu fulani ndani yake.
Now it's the time.
Sasa ni muda,
Now it's the time.
sasa ndio muda.
You know, the mission of Pharaoh, it was to use Moses.
Unajua mkakati wa Farao ni kwa tu
I don't know if The mission of Pharaoh is to use Moses for his own benefit.
Ule mkakati wa Farao ilikuwa ni kumtumia Musa kwa faida yake mwenyewe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I don't know if you're getting something. Praise God.
Sijui kama napata kitu.
The mission of Pharaoh is to use Moses for his own kingdom, for his own benefit, to his God.
Ule mkakati wa Farao ilikuwa ni kumtumia Musa kwa ufalme wake mwenyewe, kwa faida yake mwenyewe, kwa yeye alikuwa Mungu.
But God, when he looked Moses, he said, I put my work inside Moses.
Lakini Mungu alipomtazama Musa, nimeweka kazi yangu ndani yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Can you clap a hand to Jesus?
Naweza kumpiga Yesu makofi.
Can you clap a hand to Jesus?
Naweza kumpiga Yesu makofi.
It is you.
Ni wewe.
But God make a way, a confusion way.
Lakini Mungu akafanya njia, akaleta njia machafuko.
Even if Pharaoh not understand, he did not expect that Moses, with all the promise that Pharaoh gives him,
Hata Farao hakuelewa, hakutarajia kwamba Musa pamoja na ahadi zote ambazo Farao alimpatia
praise God, that you're going to be the next king.
kwamba utakwenda kwa mfalme anayefuata,
And the Pharaoh can do, Moses can do kind of foolish thing.
na Musa akafanya kitu cha kipumbavu.
You don't expect.
Hakutarajia, kwa sababu Farao alimwahidi Musa anakwenda kwa mfalme anayefuata kwa faida yake mwenyewe.
Because the Pharaoh, he promised Moses he's going to be the next king for his own benefit. But God said, this man cannot be for your benefit of your kingdom.
Lakini Mungu akasema huyu mtu hawezi kuwa kwa faida ya ufalme wako,
He's going for the benefit of my kingdom.
anakwenda kwa faida ya ufalme wangu.
I'm going to use any kind of way.
Ninakwenda kutumia njia aina yoyote,
The way that you cannot understand.
njia ambayo huwezi kuielewa,
The way that would make him to come out.
njia ambayo inamfanya Musa toke.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And the body did it.
Na Mungu akafanya.
And Moses, with all the promise that he received from Pharaoh, he come out to go to do the work of God.
Na Musa pamoja na ahadi zote alizopokea kwa Farao akatoka kwenda kuifanya kazi ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And the God with Moses, they meet somewhere.
Na Mungu na Musa walikutana mahali fulani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
They meet somewhere.
Walikutana mahali fulani.
They meet somewhere.
Walikutana mahali fulani.
Oh, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's what I'm saying.
Ndio maana nasema hakuna namna unaweza kutumiwa kwa faida za mtu fulani.
There is no way you can be used for the benefit of someone. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because God, he wants to use you for the benefit of his kingdom.
Kwa sababu Mungu anataka kutumia kwa faida ya ufalme wake.
He ran away.
Akakimbia,
He started being a shepherd there.
akaanza kuwa mchungaji kule.
When time comes,
Muda ulipofika, Mungu akasema,
God said, Moses,
Musa,
Moses.
Musa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
What the meaning of it?
Nini maana hiyo?
God, he knows your name, your name.
Mungu analifahamu jina lako
And he knows what he put inside of you.
na anafahamu kile alichoweka ndani yako.
He knows what he put inside of you.
Anafahamu alichoweka ndani yako.
You are a great man.
Wewe ni mtu mkuu.
You are a great man.
Wewe ni mtu mkuu.
You are a great man.
Wewe ni mtu mkuu.
You are a great man.
Wewe ni mtu mkuu.
Don't be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope.
You are a great man.
Wewe ni mtu mkuu.
God used a foolish way to make Moses with all the promise to go there, to become a shepherd.
Mungu anatumia njia za kufanya mafanikio pamoja na ahadi zote kwenda kule kuwa mchungaji.
And when time comes, God, he said, Moses, what the meaning?
Na muda ulipofika, Mungu akasema, Musa, maana yake nini?
God knows what he put inside of you.
Mungu anafahamu kile alichoweka ndani yako.
Stop hearing what people say.
Acha kusikiliza watu wanachokisema,
What foolish people they are saying.
kile kitu cha kipumbavu ambacho watu wanasema.
God knows what he put inside of you.
Mungu anafahamu alichoweka ndani yako.
You should not be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope vita unayoiona, kwa sababu wamepoteza kitu fulani katika ufalme wao.
The battle you are seeing, because they lose something in their kingdom. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
They lose something.
Wamepoteza kitu fulani.
Very important as a Christian
Ni muhimu sana kama Wakristo kufahamu.
to know. Even Moses did not know God knows him.
Hata Musa kufahamu kwamba Mungu anamfahamu,
Like the way you don't know.
kama vile na wewe haufahamu.
Sometimes you can think you are alone,
Wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba uko peke yako, lakini Mungu analifahamu jina lako.
but God knows your name. Sometimes you can think you are alone,
Wakati mwingine unaweza kufikiri kama uko peke yako,
But God knows your name.
lakini Mungu analifahamu jina lako.
Come on. He knows your name.
Analifahamu jina lako.
He knows what he put inside of you.
Anafahamu alichoweka ndani yako.
So stop hearing what they're saying.
Kwa acha kusikiza kile ambacho watu wanasema.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
God is going to glorify himself.
Mungu anakwenda kujitukuza mwenyewe.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
Don't be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid. No matter what they speak, no matter what the battle comes, you just sing.
Usiogope. Haijalishi watakachosema. Haijalishi vita inayokuja.
Stand with me, Jesus.
Simama pamoja nami Yesu.
Stand with me, Jesus.
Simama pamoja nami Yesu.
Stand with me, Jesus.
Simama pamoja nami Yesu.
As you know, you made me for your glory.
Kama unavyofahamu, umenifanya kwa ajili ya utukufu wako.
You will see changing come.
Utaona mabadiliko yakija
And life become bright.
na inakuwa nuru.
The man you're seeing here,
Mtu unayemwona hapa,
one day,
siku moja
those who think they know better to fight,
wale wanafikiri kwamba wanafahamu vizuri sana kupambana, walifunga siku 7 kavu kavu ili mimi nife.
they fast 7 days, dry, me to die. They fast.
Walifunga,
Even told the member to fast.
waliwaambia na washirika wao kufunga,
But now,
lakini sasa
they are coming to me
wanakuja kwangu
to get deliverance.
kufunguliwa.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
No.
Fahamu.
No one thing.
Fahamu kitu kimoja.
No one thing.
Fahamu kitu kimoja,
That God knows your name better,
kwamba Mungu analifahamu jina lako vizuri zaidi, zaidi ya mtu yoyote.
more than anyone. This is very important for you.
Hii ni muhimu sana kwako.
So remove fear
Kuondoa hofu
and don't be afraid.
na usiogope.
Who's supposed to afraid?
Nani anayetakiwa kuogopa?
It is devil, not you.
Ni shetani, sio wewe.
Not you.
Sio wewe.
Be proud
Jisikie fahari kwa sababu sasa
because now you are in the right place.
uko kwenye eneo sahihi.
One thing you need
Kitu kimoja ambacho nahitaji
to have encounter with him
ni kukutana naye.
is your time more
Tumia muda wako zaidi
to hear what God says
kusikia kile ambacho Mungu anasema na usonge mbele.
and move forward. You are a shining star.
Wewe ni nyota inayoangaza.
That's why they used to hold you
Ndio maana walikushikilia kwa faida zao wenyewe, kwa sababu wewe ni nyota inayoangaza.
for their own benefit, because you are a shining star. But now God, He have seen you.
Lakini sasa Mungu amekuona, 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 amekuona.
He have seen you. He have seen you. He have seen you. He have seen you. Now it is the time Him to glorify Himself in you.
Sasa ni muda wako wa yeye kujitukuza mwenyewe ndani yako.
Fearing for nothing.
Unaogopa bila sababu yoyote.
Fearing for no reason.
Unaogopa bila sababu yoyote.
You are saved.
Umeokolewa,
And the power that saved you,
na ile nguvu ambayo imekuokoa ni nguvu inayoishi.
it's a living power. The Bible is clear.
Biblia iko wazi.
When you read the book of Luke,
Unaposoma kwenye kitabu cha Luka
chapter 1 and verse 49 up to 50,
mstari wa 49 mpaka 50, Biblia inasemaje?
what the Bible telling us?
Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Praise God, hallelujah. See what Mary said.
Ona kile ambacho Mariam alisema.
The great as he is,
Mkuu kama alivyo,
he did a greatness to me.
amefanya kitu kikubwa kwangu.
Praise God. Hallelujah. The great as he is,
Mungu asifiwe. Mwenye nguvu kama alivyo,
he did the great thing to me.
amefanya kitu kikubwa kwangu.
The same thing.
Kitu hicho hicho
If you know and you have a patient heart,
ukifahamu na una moyo wa uvumilivu,
the same great God is going to do a greatness to you.
Mungu huyo huyo mkuu anakwenda kufanya kitu kikubwa kwako.
Put your hope
Weka tumaini
and a faith
na imani
to him.
kwake.
Put your hope
Weka tumaini lako
and the faith
na imani Kwake, utaona
to him. You will see what is going to happen.
Kitakachokwenda kutokea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Put your hope and faith in him.
Weka tumaini lako na imani Kwake.
Continue to read.
Endelea kusoma.
Mstari wa 50, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha.
Are we together? Continue.
Endelea.
Amefanya nguvu kwa mkono wake. Amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao.
Praise God, hallelujah. Know his power.
Ifahamu ile nguvu yake.
Know his power.
Ifahamu nguvu yake.
If you know how powerful he is,
Ukifahamu jinsi alivyo mwenye nguvu,
there is no way you can struggle.
Hakuna namna unaweza kuteseka.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.